Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamezidi kuwa ni mengi kweli kweli kwenye huu ujumbe wa pili ambao Zuchu bwana ameweza kuandika na kutishia kwamba atapeleka watu mahakamani endapo atazidi kumzungumzia kuhusiana na ndoa yake na Diamond Platnumz. Atapeleka mtu mahakamani. Amesema nitapeleka mbwa mahakamani. Zuchu anasema naona huyo Nasibu akiwa na mwanamke dunia nzima inaacha kazi na kuanza kumwandama watu, taasisi nzima, kipindi vipindi vyote, ikitokea hata mtu ana birthday yake tu mnatafuta tu namna mniongelee. Kama ni rahisi sana kumng'ang'ania, ambieni hao mnaotaka awe nao wamng'ang'anie tuone. Anasema kubwa sijaliona, nimezaliwa na mamangu tayari maarufu, ndio maana mnioni kumaliza redio wala ndugu zangu na watu wangu kuongelea jambo moja kucha. Anasema basi fanyeni hivi, mshaurini aniache muone kama nitamfuata na mabomu. Stupid nonsense. Hebu choreni mipaka, sio kutwa kujifanya mnanimudu sana. Sasa nasubiria nione this time napeleka mbwa mahakamani. Anasema kwamba kutwa ndoa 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 ndoa, hatuli vikashuka. Sasa baada ya Zuchu bwana kuwa amesema hivyo, kiukweli watu wametiririka hapa. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba hii Tanzania bwana imejaa wanafiki mno. Yaani mtu anapeleka mkono kinywani kwa sababu ya unafiki. Yaani kwenye nchi hii mnafiki ana uhakika wa kula kumzidi hata mwajiliwa wa serikalini au baadhi ya traders. Anasema hebu punguzeni unafiki jamani, kuna kufa. Huyu akaja akasema huyu naye akae kwa kutulia, ndoa sio ndoa anasema kwamba ndoa haifosiwi. Huyu akaja akasema kwamba wapenda kiki utawajua tu. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu sasa hivi sijui kawaje, yani hanyamazi kabisa na jambo. Huyu akaja akasema pia kwamba ameanza kuchamba mashemeji mapema hivi. Huyu akaja akasema kwamba yeye ndo ana ombaga aolewe, anasema kwamba au amesahau. Huyu akaja akasema pia kwamba anamchamba shemeji atolewa kweli huyo. By the way, Zuchu ameandika hivyo ni baada ya juzi Ricardo Momo kuwa amefanya interview pale Mashamsham na akasema kwamba ndoa hailazimishwi. Mungu ndo hupanga. Kama Diamond Platnumz Mungu amepanga atamuoa Zuchu, atamuoa. Kama hajapanga hawezi kumuoa. So Zuchu ndo akawa amechukia akasema marufuku mtu kumzungumzia. Marufuku mtu kumtajataja kuhusu ndoa. Na anasema yeye hana haja na wala halazimishi kuolewa na Diamond Platnumz. Na wala Diamond Platnumz hajamteka wala kumshikia bastola. Ana uhuru wa kwenda popote na kuona kuna mfaa. Zuchu anasema mshaurini aniache, awafate hao mnaotaka awe nao, alafu muone kama nitamfuata na mabomu au kumshikia bastola kumwambia awe na mimi. Sasa watu wanasema, kuna mtu mmoja akasema kwamba tatizo akitafuta hawa wanawake wengine ambao unawasema unaenda kuvunja TV zake. Yakasema kwamba familia roho mbaya zimewajaa, hakuna mwanamke wanataka aolewe na huyo star wao. Kila mwanamke anayekuwa naye lazima chokochoko ziwepo, kwani wamepita wangapi? Wanaona Zuchu akiolewa basi kashamiliki kila kitu. Akili ndogo sana. Kikubwa Zuchu ujipange tu, roho ngumu inahusika kwanza kupambania unachokipenda sio dhambi. Yakaja akasema pia kwamba kamdomo binti, ndoa kwako ni ngumu, una mind mashemshem. Huyu akaja akasema pia kwamba umri unaenda, mtoto huna Nasibu anao, kwa nini asikuoe? Maisha mafupi, pesa anazo, akupe kwamba akuoe. Anasema kwamba uwe mfano kwa Nandy. Angalia kwamba iga mfano kwa Nandy. Okay. Yakasema kwamba mjinga Zuchu, kwa hiyo yeye anataka achezewe mpaka lini? Miaka 31, mtoto wa Kiislamu huyo. Anasema kwamba kwamba afunge ndoa asichezewe kila siku. Kwa sababu kwamba kuna msemo, kuna kamsemo kanasema Mnenguaji mzuri anajua ni wakati gani wa kushuka kwenye jukwaa. So lazima ifike pahala uganduke. Anasema kwamba sio lazima ufike pahala uganduke. Sasa na hayo mahusiano yasiyo husiana na wewe. Anasema kwamba Diamond Platnumz katulia tuli, utadhani demu wake hachafuliwi kwenye media yake. Huyu akaja akasema kwamba wewe ni star, inabidi uongelewe bwana. By the way, hapa ametoa mfano mzuri, mimi nimemuelewa, lakini anasema mnengwaji mzuri hujua ni wakati gani wa kushuka kwenye jukwaa. Yani kwamba hapa nimetosha, yani kabla mashabiki hawajanichoke inabidi nishuke kwenye jukwaa. Sasa ndo huyu hapa anamwambia Zuchu kwamba kama yeye pia ni mtu ambaye akili iko vizuri, basi atambue kwamba ni wakati gani wa kuachana na hayo mahusiano alionayo kabla mambo hayajaharibika. Yakasema pia kwamba kumeshaanza kuchangamka huku usafiri. Kama Simba anampenda huyo mtoto amuoe bwana. Anasema kwamba kama hampendi amuache, mimi ni muoe. Huyu akaja akasema pia kwamba kumekucha, kumeanza kuchangamka kwa sababu kwamba hadi lisupu limenipalia. Akasema kwamba familia nzima haitamki. Kwamba familia nzima haimtaki, okay. Kwa sababu kwamba kama maneno mkuki, kama maneno mkuki, kama maneno mkuki. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa maumivu makali akacheka. Kwa sababu kwamba Diamond akioa nina mtoa mke wangu Yanga, nampeleka Simba. Kwa sababu kwamba si ndio redio ya familia, wanakuonea wivu mashemeji zako. So ndio hivyo, ni baadhi ya komenti za watu. Wewe sijui una maoni gani, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.